Niseme kuhusu kanisa na taifa na maono ambayo Mungu alinionyesha.
I want to say about the nation and the church what the vision, what the Lord told me about.
Kama umefuatilia aina ya nabii nyingi nilizozitoa,
If you have been following about the many prophecies that I've given,
utagundua ya kwamba Mungu alisema ni heri kuchagua amani kuliko mali nyingi.
you realize that the Lord said it is better peace more than many riches.
Sasa ni shauri la kinabii.
Now this is a prophetic counsel.
Wewe unaweza ukaamua kulikubali au kutokulikubali.
You may decide to agree or not.
Mungu anaposema ni heri kuchagua amani kuliko mali nyingi.
When God says it is better to choose peace over many riches,
Unakumbuka nilisimama hapa nikasema yale mambo ambayo Mungu alinionyesha.
you remember I stood here and said the things that God showed me.
Na nikasema mambo yafuatayo.
And I said these few things.
Na leo nataka nirudie na unisikilize kwa makini ninapomaliza.
And I want to repeat them today. And listen to me as I wind up.
Unaweza kumuita Mungu kama hakimu wa haki ukajikuta wewe ndio mtuhumiwa namba moja.
You may call God as the righteous judge, but you may be the first person who's been accused.
Narudia nilichosema.
I want to repeat.
Unaweza ukamuita Mungu kama mhukumu wa haki
You can call God as the righteous judge,
ukajikuta wewe ndio mtuhumiwa namba moja.
but you may find yourself as the first accuser.
Nasikitika sana
I am very saddened.
ukijiona wewe mbele za Mungu huna hatia, ni matokeo ya kujaa kiburi moyoni mwako.
It is the result of having pride in your heart.
Na nasikitika sana, hiyo ndio picha ya kanisa
I'm saddened that that is the image of the church before God in the nation of Tanzania.
mbele za Mungu kwenye taifa la Tanzania. Kanisa lenyewe linajiona halihusiki
The church itself sees themselves as they are not involved in any bad things that are happening.
na ubaya wowote. Kumbe mbele za Mungu
But before God,
kanisa ndio tuhumiwa namba moja.
the church is the first that is being convicted.
Kila jambo baya linapolipata taifa,
When every bad thing that happens to the nation,
kanisa ni sehemu ya jambo hilo.
the church is a part of that thing.
Kwa sababu nafasi ya kanisa ni nafasi ya mlinzi katika ulimwengu wa roho.
Because the position of the church is the position of the watchman in the spiritual realm.
Nilisema last time hapa, naomba nirudie tena.
I said it last time and I want to repeat it here.
Nilisema Bwana anaona makosa ya kanisa ni makubwa kuliko makosa ya mataifa.
I say that God sees the transgression of the church are greater than the transgression of the Gentiles.
Makosa ya kanisa ni makubwa
The transgression of the church are greater
zaidi ya makosa ya mataifa.
than the transgression of the Gentiles.
Hii lazima umuelewe.
You must understand this.
Na usio wakati tu wa kutiwa moyo, ni wakati pia wa kuambia ukweli,
And this is not the time to be given compassion
ili tufanye kile Mungu anataka tukifanye kwa wakati sahihi.
in order for us to do the things that God wants us to do at the right time.
Na toba ya kweli ni pale ambapo unajiona na wewe ni sehemu ya kosa,
And the true repentance is a place where you see yourself as a part of that transgression.
sio kuona wengine ndio wana makosa, wewe sio kosa. Huwezi kutubu mbele za Mungu kama unaona makosa ni ya wengine na sio ya kwako.
You cannot repent before God if you see the transgression are for others.
Because when you repent, you must wear the transgression of that who transgressed.
Ukitubu, ni lazima uvae makosa ya yule watu waliokosea.
Sasa unisikilize.
Now listen to me.
Na mwanzo nilisema yako makosa ya kanisa.
And in the beginning I said there are transgressions of the church.
Moja ya kosa la kanisa ni kuacha wajibu wake wa msingi.
Now one of the transgression of the church is to leave their foundational purpose.
Kuacha wajibu wake wa msingi.
To leave their foundational purpose.
Na ubaya ni kwamba wao wanajiona hawana shida kabisa.
And the bad thing is that they see themselves as righteous.
Wajibu wa msingi ni kuomba,
Their main purpose is to pray, but also to rebuke.
lakini pia kukemea. Lakini sio kama wewe ndio unakemea, ni sawa na yule aliyekutuma kupeleka huo ujumbe.
And not alike as you who is rebuking, but the person that sent you.
Kipindi tulichopita hapo nyuma, kila mtu alikuwa anasimama anatabiri, na ubaya ni kwamba watu walikuwa wanatabiri wanajiweka self-centered ya ujumbe.
The bad thing is that people were prophesying and keeping themselves.
Yaani Mungu anakupa ujumbe juu ya nchi,
God is giving you a message upon the nation.
Mungu anakupa ujumbe juu ya taifa,
God is giving you a prophecy upon the nation.
unaenda kusimama kana kwamba ni ujumbe wako peke yako, unautetea na sio wa Mungu.
You go and stand. You go and stand as if it is your own message.
Na hii kaligeuza kanisa likaonekana kama wanaharakati.
And this changed the church to become like the political.
Na kwa siri wengine walikuwa wanaharakati. Mungu akikupa ujumbe, upresent ujumbe wa Mungu.
When God gives you a message, present the message of God.
Lakini ulikuwa unaona watu wengine wanatoa ujumbe wa Mungu, lakini unaona kabisa na hasira za kibinadamu.
When you see other people were giving a message, but they have a human anger.
Unatoa ujumbe wa Mungu na unaonyesha na kisasi ulichonacho binafsi na chuki ulionayo juu ya watu.
You give God's message, but you show the anger that you have upon people.
Kanisa likaacha mwelekeo wa kimungu, hata kama walitumwa na Mungu,
The church left their direction, even if they were sent with God.
lakini Mungu akajiondoa katikati ya ujumbe.
But God left himself among the message.
Lakini pia kanisa likaacha kuamua vitu kwa namna ya rohoni, likaanza kufasiri kwa namna ya mwili.
But the church also left to interpret things in the spirit but also started to interpret things in the physical.
Nataka nijiulize na wewe ujiulize,
I want to ask myself a question, and you should too.
na wachungaji wajiulize, na maaskofu wajiulize.
And the pastors and bishops should ask themselves this question.
Mungu alipotaka kuwatoa wana wa Israeli Misri,
When God wanted to take the Israelites out of Egypt,
aliwachukua kawaida.
did he take them as ordinary?
Angalia, Mungu anamwambia Musa hivi,
See how God told Moses, tell Pharaoh
mwambie Farao awape watu wangu ruhusa waende.
to give my people a chance to go.
Huyo ni Mungu wa mbingu na nchi.
That is the God of heaven and earth.
Anataka Farao ndo awaruhusu Israeli waende.
He wants Pharaoh to allow the Israelites to go.
Nenda kasome. Musa anatokea mbele ya Farao, anasema wape watu wangu ruhusa waende.
Moses appeared before Pharaoh and say, give them, my people, a chance to go.
Mungu alishindwa kuwachukua bila ruhusa ya Farao.
Failed to take them without Pharaoh's order.
Kwa nini anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, mwambie Farao awape watu wangu ruhusa waende?
Why is he telling Moses to tell Pharaoh, tell my people go?
Alafu unaliona kanisa linaenda kinyume
And you see the church going against, and everybody sees that right.
na kila mtu anaona ni sawa tu. Na mnajua Mungu aliniambia na nilirudia hata Jumapili siku chache zilizopita, nikasema angalieni, kwa sababu niliona hatari na karudia nabii nilizozisema.
And you know, I saw danger, and I told you a few weeks ago.
Kwa nini Mungu anawaambia Farao, taifa lake takatifu, kamwambie Farao awape watu wangu ruhusa waende?
Why is God telling Moses to tell Pharaoh, allow my people to go?
Ukisoma Kutoka sura ya 6:11 utaona, Kutoka sura ya 5:1, Kutoka 7:16, Kutoka 8:1, Kutoka 8:20, Kutoka 9:20. Kwa nini?
Why?
Na hili ni taifa lake, ni watu wake.
And this is his nation. It is their people.
Alikuwa anaweza tu kuja usiku mzima akamwambia fungeni macho wote, akawachukua wao wakaenda. Kwa nini anawaambia waambie wape ruhusa waende?
Why is he telling Moses, allow my people to go?
Mimi ni swali tu na kuachia
This is only a question that I leave to you.
uendelee kulitafakari.
Continue to meditate
Alafu angalia mchango wa kanisa.
and see the contribution of the church.
Kanisa linaacha kutafuta ufalme wa Mungu na tafuta ufalme wa duniani.
The church stops to seek the kingdom of God and seeks the physical kingdom.
Kazi ya wanasiasa, naacha kutafuta ufalme wa Mungu. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa.
The Bible says, seek first the kingdom of God and its righteousness, and all other things shall be added unto you.
As a pastor, I am ordained to teach you to search the kingdom of God and his righteousness.
Kama mchungaji, nimepakwa mafuta kukufundisha kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake.
This is the assignment of the church. If the church is out of that box, you have lost the direction.
Hii ndiyo kazi. Kama kanisa iko nje ya hiyo kazi, basi imepoteza mwelekeo wake.
Unajua nikiwa Zanzibar Mungu alinionyesha maono.
You know, when I was in Zanzibar, God showed me a vision and told me this.
Akaniambia hivi, huwezi kuwa mpatanishi.
You cannot be a person that reconciles.
Kwanza aliniambia ile Mathayo anasema heri wapatanishi wataitwa wana wa Mungu.
He told,
Yaani akaniambia ukijiondoa kwenye engo ya upatanisho, you are not the son of God.
when you live in that angle of reconciliation, wewe sio mwana wa Mungu.
Wewe mchungaji, huoni mambo ni makubwa, unatetea nini? Unasema mimi siongelei, mimi naongelea nafasi ya kanisa.
I'm talking about the position of the church.
Biblia inasema heri wapatanishi maana hao wataitwa wana wa Mungu.
The Bible says, blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God.
Lakini kanisa limesema hatutaki mapatano.
But the church says, we don't want peace.
Ni wana wa nani sasa hao?
What kind of sons are they?
Nafasi ya kanisa ni nini?
The position of the church, what is it?
Anaposema wapatanishi maana yake ndo hali hii tulionayo, sio ingine.
When he says the peacemakers, this is the situation that we're in.
Haya mazingira unayoyaona, kazi ya kanisa ni nini?
The environment that you see, the work of the church, what is it?
Naona kanisa wengine unatoa mwelekeo, wanatoa mwelekeo, katikati ya mwelekeo wao wote huoni roho ya kupatanisha na kuliunganisha taifa.
I see other churches giving a direction. In the midst of their direction, you don't see them peacemaking.
Na sisi wa Tanzania tunafurahi sana, tunasema hawa wako upande wetu.
And Tanzanians are very excited. We say these are on our side.
Ise kama sio upande wa upatanisho,
If it is not the side of the peacemakers, it is not the side of God.
sio upande wa Mungu. Kumbuka, hakuna kiwango kikubwa cha ubaya
Remember, there's no highest dimension of bad thing
ama mafarakano
or conflicts
yasiyohitaji masuluhisho na upatanisho kutoka kwa wana wa Mungu.
that do not need peacemaking from the children of God.
Kwa sababu ni kazi ya wana wa Mungu kufanya upatanisho.
Because it's the work of the children of God to do peacemaking.
Yaani watu wa vurugana wanavyovurugana,
Let them people have conflict the way that they can.
lakini kanisa kwa sababu ndio nafasi linaitwa wana wa Mungu.
But the church, because they're called the children of God,
Sasa ukiona kanisa ndio linatoka linatoa maelekezo tena linataka lipatanishe, limeshaamua upande wa kuegemea.
Now, if you see the church has chosen the side to fall on,
Kiwango cha juu cha hekima ni pale ambapo unakuja kusuluhisha kesi ya mtu hata kama unajua upande, haukai upande wowote kwanza.
the highest dimension of wisdom, sio kuigiza.
So you are, it's not pretending. Ngoja nikwambie.
Let me tell you, do you think
Hivi unafikiri kwa hekima aliyokuwa nayo Suleimani, alipoletewa wale watoto wawili ambao yule mama wamelala na watoto wawili wakaua mtoto mmoja, alipoangalia namna hii hakujua muuaji ni nani?
with the wisdom that Solomon had, when he was brought the case of this, when he checked like this, didn't he see the killer?
Hakujua.
Didn't he see the killer?
Hakujua huyu ni mtoto wa huyu na sio mtoto wa huyu, alijua.
Didn't he know whose child it was?
Lakini hakuegemea upande wowote.
But he did not lie on any side.
Hiyo ndio kazi ya hekima, ya kwamba listen, alichofanya ni nini?
That is the work of wisdom.
Nileteni mtoto.
He said, bring the child.
Nampasua.
I'm going to cut him.
Mkosaji akajua mwenyewe ni mimi ndo nimekosea.
The transgressor said, I am the one that transgressed.
That's the work of wisdom. By the dimension of the wisdom of Solomon,
Kwa kiwango cha hekima cha Suleiman,
he knew exactly who was the mother of a child.
alijua yule mtoto mama yake ni nani.
But he neglected to be in any position so he can make a true judgment.
Lakini akakataa kukaa upande wowote ili waweze kuhukumu kwa haki.
Sasa wewe unaamua tayari upande wa kukaa,
Now you're already choosing the side to lay on.
halafu unasema kanisa linaendelea kupotea.
And you say, the church goes on to get lost.
Hatari yake ni mbaya.
The danger is very bad.
Na lazima si tuseme.
And we must say,
Nikumbushe pia hakuna hekima iliyochelewa.
let me remind you also, there is no delayed wisdom.
Jambo la mwisho naomba niseme tena,
The last thing I want to repeat it.
na hii sitafafanua. This is what the Lord showed me.
Sikiliza. Hichi ndicho kitu Mungu alinionyesha.
I saw a mighty angel
Niliona malaika mkubwa sana on the heaven of this nation.
kwenye anga la nchi hii. That was that kind of an angel I cannot even explain.
Huyo malaika siwezi hata kumuelezea.
Was in the heavens of this land.
Alikuwa kwenye anga la taifa hili.
Aliniambia tu nikupe awareness that there is that angel.
He just told me to tell you that there is an awareness, the angel is here.
Lakini amekuja kufanya nini?
But what has he come to do?
Atafanya nini?
What is he going to do?
Sitasema.
I shall not say.
But I saw a mighty angel.
Lakini niliona malaika mkubwa sana
And he is still here in this land.
na bado yupo kwenye taifa hili,
In the heavens of this land.
kwenye anga la taifa hili.
Siku ikifika
When the day reaches, I will tell you what he has come to do.
nitakwambia alikuja kufanyaje. Lakini naomba Watanzania na watu wote mkumbuke,
But now I ask the Tanzanians and all people to remember, it is better peace than many riches.
ni heri amani kuliko mali nyingi. Mwambie jirani yako hapo juu yupo aliyetumwa.
Tell your neighbor, there's a person that is sent.
Naomba utulie, nyenyekea kwa Mungu, uwe na utulivu.
Just remain calm, humble before the Lord, and be calm.
Na wewe hauwezi kumsaidia Mungu.
And you cannot help God to do his work.
Ukiona unamsaidia maana yake hajakutuma.
When you see that you are helping him, just know he has not sent you.
Bwana akubariki na kuongezea neema.
May the Lord bless you and increase grace.
Jina la Mungu wa Isaka likufunike.
May the God of Isaac cover you.
Ninatangaza ulinzi wa kimungu juu yako.
I declare divine protection upon you.
Tunatangaza amani katika nchi.
I declare peace upon the land.
Tunatangaza utulivu katika nchi.
I declare calmness in the land.
Tunamuomba Mungu atie hekima.
We ask God to release wisdom.
Hekima kila mahali kwa ajili ya utukufu wake.
Wisdom everywhere for his glory. Give you goodness.
Love you and shalom.